Nina furaha kwa sababu tunapopata wanunuzi wengine wakiwa wengi, sisi kama serikali tunafurahi kwa sababu inaleta ushindani, na kwenye ushindani wananchi wetu ndio watakaofaidika zaidi. Hawa wote wanunuzi wataruhusiwa kuja kufanya biashara hapa. Kwa hiyo wao wenyewe waboreshe huduma zao, hicho ndio tunachokiomba. Lakini hatuwezi kumpuuza hata mmoja. Premium tumekuwa naye, Malenga amesema na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tutakuwa naye sasa, na yeye atajitathmini kadri tunavyoendelea. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni fursa nzuri na naamini hata wananchi wamekuja kwa wingi kwa sababu wanatamani waone mgeni huyu yeye anakuja na nini. Ni kweli tutawaleta wanunuzi hawa, lakini ni lazima hata sisi sasa tuangalie namna ambavyo tunaenenda kwenye ulimaji wetu, ubora wa tumbaku, kwa sababu hii nayo imekuwa ni shida. Tutakuwa na wanunuzi wengi, lakini kama mtakuwa mnalaza madeni bado itakuwa haina tija, kwamba tuna wanunuzi lakini madeni bado yanalala, ama kunakuwa kuna tumbaku ambayo haina viwango.
Tunachohitaji kuwe na washindani, asiwe mtu mmoja tu akidominate soko, ndio tunasaidiana kwenye shida na raha. Wanasema usiache mbachao kwa msala upitao, na lazima tushirikiane, huyu aliyoko sasa na huyu atakayekuja. Lakini huyu kapewa baraka zote mpaka na mheshimiwa waziri kule, kwa sababu ana kiwanda Morogoro. Kwa kukimbia hawezi, kwa sababu kiwanda kiko wapi? Tukiona ametuibia tunaenda kufunga kiwanda kule. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tukasema kwamba hebu tulete ushindani, kuwe na makampuni zaidi ya moja. Kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, sisi tunamshukuru sana, ametuletea kampuni mpya ya Ami Holding Company Limited kutoka Morogoro, ambaye ndio amenunua huko anakoendelea huko Tabora na maeneo mengine. Kwa hiyo ishu kubwa hapa ni nini? Mimi nimekuja kumtambulisha. Makubaliano ni ya kwenu wenyewe. Mnataka mumuzie, mnataka kufanya nini, ni nyinyi wenyewe. Nimetoa maelekezo, kuna vyama vipya lazima visajiliwe haraka iwezekanavyo. Vyama vyenyewe, na kama kutakuwa na chama kinataka kusajiliwa, lazima visajiliwe ili kusogeza huduma kwa wananchi. Hatutaki ukiritimba eti chama kikisajiliwa maana hiki cha wakorofi, hiki cha watu wenye roho mbaya. Hakuna roho mbaya. Roho mbaya tunazo sisi wenyewe viongozi. Lupa oye! Kasasia kitasajiliwa, Mapinduzi kitasajiliwa, Magunga kitasajiliwa, Mtukula kitasajiliwa. Hatutaki ukiritimba, na nimeshatoa maelekezo, anzeni vikao kuanzia kesho. Ndani ya wiki moja nataka nivisajili hivyo vyama vyote, pate usajili, kazi iendelee. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Na nimeshamwambia mrajisi ameanza kazi, na wote niliowataja hapa, na ile sehemu ambayo mnahitaji kuanzisha chama, sehemu ambayo ina wanachama wengi, tunahitaji kwamba moja, tunataka uzalishaji tani 30,000. Hiki kiwanda kilichoko Morogoro, Mheshimiwa Rais anataka kwenda kukifungua, kinataka tani 20,000. Ziko wapi? Si lazima mtafute. Mmefunga mikataba na chama kikuu hapo, mmefunga mikataba na kampuni ya Premium, msivunje mikataba, sawa? Msivunje, shirikianeni nao kwa sababu mmekuwa nao kwenye shida na raha, na muendelee kushirikiana nao. Lakini kama kuna katumbaku kamezidi, unadhani una uwezo wa kumuuzia kampuni nyingine, kauze.
Maana si mkataba ni tani 4,000, ziko 4,500. 500 hizo sigombania goli. Kila mmoja anaweza akazichukua. Tumeelewana? Na sisi tunachohitaji ni kwamba Mheshimiwa Bashe kule anasisitiza kiwanda lazima kifanye nini? Kiwashwe. Na anatakiwa kuwasha Mheshimiwa Rais au makamu wa rais au waziri mkuu. Lakini msivunje mikataba mkalaza madeni, mkamkimbia Premium mkaenda kwa mtu mwingine. Muende kwa step. Kama mmezidisha mzigo kwa kutosha, ndio unaweza kufanya option ya kwenda sehemu nyingine. Lakini kama mzigo bado unao uko limit, usihame. Kubalianeni na mkataba wenu, malizaneni naye. Na ikiwezekana kama mko naye vizuri, endeleeni kushirikiana naye. Na najua kwa changamoto hii, huku kuna Ami Holding Company, huku kuna Premium, bei lazima itachangamka. Sisi ndio tutakuwa tunashangilia tu. Hapo vipi? Hapo vipi? Na wajua Premium wananunua Tumpanda, nimekaa nao. Hii Mbeya nimekaa nao na niko nao. Lakini lazima tulete kampuni nyingi zaidi ili bei iwe nzuri kwa wananchi.
Na mimi nimekuja hapa kwa nia njema, hatujaja kunyang'anya tumbaku ya mtu. Kwa msiojua, labda nieleze, Philip pia ni rafiki yangu na tunajuana naye sana tena, na tulimsaidia Philip toka mwanzo alipofungua kampuni ya Premium. Toka alipoanzisha Premium, Philip alianzisha kampuni ya Premium kwa msaada mkubwa toka kwetu wenyewe. Kwa hiyo tumekuja kwa sera tofauti na sera mpya. Hatujaja kunyang'anya tumbaku ya mtu na hatujaja kusema tunakuja kuiba tumbaku ya mtu. Wanasema siku zote competition ni healthy. Unapokuwa mna competition ni afya kwa wakulima. Na imani sana wakulima hapa wengi, sio wa Lupa tu, wa Tanzania nzima, mumepitia wakati mgumu sana sana tena. Nimetoka vijiji huko Kahama, nimetoka Tabora, nimetoka Urambo, nimesikia kilio kikubwa sana cha wakulima na nakijua, sio kwamba sikijui. Na nadhani shida kubwa waliopitia wakulima wa Tanzania ndio hasa ilionisukuma mimi kuja na kuamua kununua hii kampuni ya TLTC na ili niweze kuwasaidia na kuwakomboa wakulima wenzetu wa nyumbani. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wakulima wote wa Tanzania wakiwepo wa Lupa, nimekuja kuwasaidia, sijaja kuwanyang'anya, sijaja kuwaibia. Yetu ni njema sana na nataka niwadokeze kidogo. Najua baadhi ya kampuni zilizopita zilikuwa ovyo, na huyu rafiki yangu alikuwepo ambaye alikuwa bora kuliko waliopita, lakini sio kwamba hayuko bora kuliko yake. Wapo bora kuliko yeye, na nyie mtashuhudia kwa vitendo, sio kwa maneno. Kwa hiyo nataka kusema, najua ametoa ofa zaidi kidogo mwaka huu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa kama hujui, amepitisha kwa baadhi ya vyama. Kwa hiyo nachotaka kusema hiyo hela aliyotoa imetoka kwangu mimi, kwa sababu kama sio mimi kuja asingeongeza. Ameongeza shilingi 40, akaongeza na shilingi 18. Unasemaje mwenyekiti? Nadhani uko hapa kutoa ushahidi huo. Kwa hiyo nataka kuambia wanalupa, hiyo hela haijatoka kwake, imetoka kwetu kama Mkwawa. Bila kuja kwetu isingekuja hiyo hela. Lakini juu ya hiyo nataka kuongeza juu ya hiyo ziada. Najua kuna baadhi ya vyama vina madeni kwa mabenki. Kila chama kitakachotusapoti Mkwawa na kitakachoingia mkataba na Mkwawa, ndamlipia shilingi 50 kwa kila kilo kwenye benki, na ndamlipa shilingi 30 kwa kila mkulima. Najua wakulima wanapata tabu miezi 10 wako mashambani. Sana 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 wanakaa mwezi mmoja kupumzika. Kwa hiyo juu ya shilingi 50 kuwalipia mabenki deni la benki, nataka kuwapa shilingi 30 kwa kila mkulima hela ya dagaa. Kwa hiyo ukihesabu aliongeza premium na yangu ni nyingi sana. Kwa hiyo mumshukuru sana Bwana Ami. Nadhani hii ni ushahidi tosha kwamba competition inapokuja ni bora kwa wakulima. Na rekodi yangu wanasema Waswahili, kama kusoma hujui atapisha. Mimi sio mtu wa kubahatisha mkuu wa mkoa. Nadhani Kuna baadhi ya watu walipita hapa hawajafanya vizuri. Ninachotaka kusema kwa mkoa, tumeanza kununua Tabora, tumeanza kununua Urambo, tumenunua Kahama. Vitu viwili tumeongoza. Tumeongoza kwa kutoa bei nzuri kwa wakulima. Nadhani tunaongoza kwa average price ya kilo. Tunaongoza, tuko kwenye 1.8, 1.9 average selling price ya premium ya Ami. Kwa hiyo average yetu ya ununuzi ni bora kuliko makampuni yaliyotutangulia, na ulipaji wetu haizidi siku 3-4, hela yenu iko kwenye akaunti. Na hii ushahidi nadhani mnayo, na wakulima waliokuwa hapa wanaweza wakauliza wakulima walikuwa mikoa ya Tabora, ni walipaji wazuri, sio wababaishaji mkuu wa mkoa. Na naomba muelewe, tumekuja hapa kuwapa competition iliyokuwa fair. Hatujaja kumnyang'anya mtu, hatujaja kumnyanyasa mtu. Nyie ni watu wazima, muangalie katika Yanga na Simba, mnayeona anafaa badilisha shati, ni kitu rahisi sana yani. Kwa hiyo mkimwona Mkwawa na Ami anafaa, na imani mtakuja kwa upande wetu. Mkiona hatufai, maamuzi yatabaki kwenu.